Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu, wale ambao wana mashaka katika maisha yao, katika kazi zao, mambo hayawaendei vizuri, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi na awatengenezee kazi zao na mambo yao. Ama wale ambao ni wagonjwa, wako mahospitali, wengine majumbani, na wengine wamejikusuru kuja kuswali swala ya Ijumaa, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa na iwe ni maghfira kwao. Na wale ambao waliotangulia mbele za haki, baba zetu, mama zetu, ndugu zetu tunaowajua na tusiowajua, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasameh makosa yao na awaweke pahali pema penye wema peponi, na ajalie quburahum rawdatun min riyadil janna. Na sisi tuliobakia, iwapo umri wetu utakuwa ndio umefikia tamati, basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatima inda al-maut. Ndugu zangu Waislamu, unwani ya khutba ya leo inasema: ma huwa sabilu an-najatu yawm al-qiyamah, ni ipi njia ya kuokoka na adhabu na mateso ya Allah siku ya Kiyama? Ama jawabu, taqwa Allahi sabilu najat, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia ya pekee yake ya sisi kwenda kuokoka na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mateso ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali taqwa Allah ndiyo njia ya pekee yake ya sisi kuepukana na makero na shida pia za hapa duniani. Hivi hatuikumbuki aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuhusia sisi Waislamu, ummati Muhammad na umma zilizopita? Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Bila shaka walihusiwa wale waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi ummati Muhammad pia mmehusiwa hivyo hivyo, anittaqullah, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in takfuru, na mukikataa, mukikanusha, mukiwacha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, musifikiri na kudhania ya kwamba mutaondosha ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamwe hamuwezi. Allah anasema fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vitabakia kuwa ni vyake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyoko mbinguni na vilivyoko juu ya ardhi hii. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, najueni Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkwasi, si mwenye kuwahitajia waja, bali waja ndio wanaomuhitajia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye mwenye kusifiwa. Kwa hivyo takwa, ndugu zangu wa Islam, ni wasia wa Allah. Kwa nini tusifuate wasia wa Allah tukaokoka na adhabu ya kesho akhera na tukaokoka na mateso yaliyoko katika ulimwengu huu? Kutokana na haya tunarudi katika aya ambayo nimeisoma hivi punde, aya iliyoko katika Suratu Zumar, aya maarufu munaisoma mara kwa mara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anatupa habari namna watu watakavyobadilika kesho siku ya Kiyama.
Wa yawma alqiyama, na siku ya Kiyama, enyi ndugu zangu Waislamu, hiyo ni siku nzito, ni siku ambayo watu watafufuliwa na kukusanywa. Ni siku ambayo ni moja peke yake, lakini mambo yake yatakuwa ni mazito. Ni siku ambayo watu watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni siku ambayo Allah ametuambia na tuwe na hadhari na hili, yawma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuka. Wale walio na visiri au vijisirisiri katika maisha yao, basi wajue siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atazifichua. Enyi ndugu zangu Waislamu, siku hii ambayo Allah anatuambia wa yawma alqiyama, anatupa habari Mama Aisha radhiallahu anha, amemsikia Mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie yeye, akisema, na Aisha anatupa habari amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kuhusiana na siku hii ya Kiyama, yuhsharu nnasu yawma alqiyamati hufatan wa uratan ghurlan, watafufuliwa watu na kukusanywa siku hiyo ya Kiyama hali ya kuwa hawana viatu. Allahu akbar! Duniani mwanadamu anapea karibu saba, kila occasion ina kiatu chake, lakini watu watafufuliwa na kukusanywa mbele ya Allah wakiwa hawana viatu, wa uratan, tena wakiwa uchi. Subhanallah, ghurlan, kama vile walivyotoka katika matumbo ya mama zao, ghaira makhtunina, hawajatahiriwa. Nikisema namna hii wanaume mnaelewa. Hii ndiyo hali watu watakayofufuliwa nayo kesho siku ya Kiyama. Mama Aisha anasema, qultu ya Rasul Allah, arrijalu wannisau jami'an yanduru ba'dhuhum ila ba'd, e Mtume wa Allah, hivi wanaume na wanawake watafufuliwa katika hali hiyo, si itakuwa kila mmoja anatazama uchi wa mwenzake? Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu Mama Aisha akamwambia, ya Aisha, ya ibnata Siddiq, al-amru ashaddu min an yandura ba'dhuhum ila ba'd, hali itakuwa ni ngumu sana siku hiyo kiasi cha kwamba hakuna mja ambaye atakayeweza kutazama au kumwangalia mwenziwe uchi wake umekaa namna gani. Hiyo ni siku nzito kama tulivyosema, ni siku ambayo yafiru almar'u min akhi, mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, na atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na atamkimbia mtu mkewe na wanawe. Hali ni nzito ndugu zangu Waislamu, wala tusifanye maskhara tukawacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo miongoni mwa waja atakuwa ana jambo kubwa linalomshughulisha. Wa yawma alqiyama, siku hii ya Kiyama, Allah anaendelea kutuambia, tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, taziona nyuso za wale watu ambao ni wakanushaji, watu waliomsingizia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, watu waliomshirikisha Allah, watu waliozusha katika dini hii. Wujuhuhum muswadda, nyuso zao zitakuwa ni nyeusi sana, na hiyo ni alama ya adhabu. Yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuhum, siku nzito. Bali katika aya nyingine Allah akasema wujuhun yawmaidhin musfira, nyuso nyingine zitakuwa ni zenye kumeremeta na kung'ara.
Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Dhahikatun mustabshira, zikifurahi na kucheka kwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezineemesha. Walakin wa wujuhu yawmaidhin 'alayha ghabara, nyuso zingine zitakuwa zina mavumbi. Tarhaquha qatara, tena zimefinikwa na giza zito kabisa. Hii ndiyo hali ya siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu. Tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Kisha Allah anasema alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, je, si katika jahannam makazi ya wale watu ambao walio na kiburi, watu wanaojiona, watu wanaojisikia katika ulimwengu huu? Bala, lazima wataingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kiburi ni kitu kibaya, kiburi kinaangamiza, kiburi kinamfanya mtu adharau wengine, na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akafasiri kiburi ni kuikataa haki. Ukimuona mtu anaambiwa qala Allah wa qala Rasulullah, anabeza na kupuuza, hiyo ni alama ya kiburi. Basi kila siku ni qala Allah, hamuna maneno mengine. Kila siku amesema Mtume, hamuna maneno mengine. Maneno mengine tuyatoe wapi? Nyingine zote ni ngonjera na hadithi, ndugu zangu Waislamu, bali maneno ya haki na kuwafuata ni Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ghamtu nnasi, akabashiri Mtume kwa kutufundisha ya kwamba kiburi ni watu kuwadharau wengine, na haya yameenea katika nchi zetu na ulimwengu mzima. Huyu anamdharau huyu kwa sababu ya elimu aliyopewa, huyu anamdharau huyu kwa sababu ya nguvu alizonazo, huyu anamdharau huyu kwa sababu kama mnavyojua. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, je, si katika jahannam makazi ya wale watu walio na kiburi? Kisha baada ya haya, bishara njema ni kwa waumini, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Bishara njema ni kwa wale wanaomcha Allah azza wa jalla. Wakati wengine wanapata shida, wanapata tabu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayunajji Allahu alladhina ittaqaw, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaokoa wale ambao ni wacha Mungu, wataokolewa bimafazatihim, kwa sababu ya kufaulu kwao hapa duniani. La yamassuhum as-su, hautowagusa wao ubaya wa aina yoyote, hawatopata shida ya aina yoyote ile. Wala hum yahzanun, wala wao hawatakuwa na huzuni. La yahzunuhum alfaza'u alakbar, hawatababaishwa na fazaa ya siku kubwa hiyo ya Kiyama. Bal hum aminuna min kulli faza'in, bali hawa wacha Mungu watakuwa wamesalimika na kila fazaa na kila shida itakayotokea huko siku ya Kiyama. Enyi ndugu zangu Waislamu, faman ittaqa Allah ta'ala, basi yule atakayemcha Allah azza wa jalla, wamtathala awamirihi, akafuata maamrisho yake, wajtanaba nawahi, na akajiepusha na yale yaliyokatazwa. Msisikie mkaambiwa ucha Mungu ni mambo mawili, fuata amri ya Allah, wacha aliyoyakataza. Bashir kwamba wewe ni mcha Mungu, basi najahu bimafazatihi, huyu aliyefuata amri za Allah na akakatazika na yale aliyoyakataza Allah, bishara njema ni kwao, ni kwamba Allah azza wa jalla atawaokoa. Walmuttaqun, na hao wacha Mungu ndugu zangu Waislamu, idha wakaa fi halaka, pindi wanapoingia katika maangamivu, kitu gani kinatokea? Anjahu Allahu minha, Allah azza wa jalla anawaokoa kutokana na matatizo na mazito ambayo yaliyowafika. Hivi hatujaipitia aya Maarufu siku zote inasomwa. Allah anasema nini? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala atamtolea njia ya kutoka katika mabalaa. Walmuttaqun hum ahlun najah, wale wacha Mungu ndugu zangu Waislamu, na bila kupepesa, bila kuzuia mdomo wangu, ndio sisi ambao tuko ndani ya msikiti huu wa Musa. Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Hawa wacha Mungu ndio watu watakaookolewa. Hebu shuhudia na kutafakari yaliyotuka na yaliyowapata wacha Mungu katika ulimwengu huu. Miongoni mwao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haithu kharaja sallallahu alayhi wasallam min Makkah, pindi alipotoka Mtume alayhi salatu wassalam Makkah, wa ma'ahu sahibuhu Abi Bakr, akiwa na sahiba wake Abu Bakr, wakatoka wakaingia katika pango. Makuraish wanawatafuta, wakafika mpaka pahali walipokuwa. Abu Bakr radhiyallahu anhu amwambie, ya Rasulullah, hawa jamaa wakiinama kidogo wataiona miguu yetu na itakuwa ni hatari kwetu. Mtume alayhi salatu wassalam akimjibu sahiba wake akimwambia, la tahzan inna Allaha maana, usiwe na huzuni, Allah yuko pamoja na sisi. Usidhanie hapa tulipo sisi tupo wawili tu, bali watatu wetu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fanajja Allahu nabiyahu min ghairi an yamassuhu su, Allah azza wa jalla akamuokoa mtume wake pamoja na sahiba wake pasina kufikwa na ubaya wa aina yoyote. Huyu ni bwana wa wacha Mungu ambaye sisi tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muona nyinyi Waislamu kiigizo na kielelezo chema kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hivi hazijatufikia habari za wale ambao wanaomcha Allah au waliomcha Allah katika zama hizo, ambao Mtume alayhi salatu wassalam akasimulia habari zao akiwaeleza masahaba kuhusiana na wale watu watatu ambao waliingia katika pango. Ghafla ukaja upepo ukasukuma jiwe likawa ni lenye kuwazuia wasiweze kutoka. Habari hizi tunazikumbuka. Mmoja wao awaambie wenziwe, hatuwezi kutoka katika pango hili mpaka sisi tumuombe Allah azza wa jalla kupitia matendo yetu mema tuliyoyafanya. Akaanza wa kwanza kuhusiana na birrul walidain, vipi alivyokaa na wazazi wake, iwe ni somo mpaka kwetu sisi. Yule bwana anasema, mimi ilikuwa nikitoka kutafuta chakula, nikirudi wazazi wangu wamelala, siwaamshi, siwasumbui, na watoto wangu wako chini ya miguu yangu wanalia baba baba chakula, lakini siwashughulikii. Mimi nimetia nia mpaka wazazi wangu wanywe maziwa au wale chakula nilichokipata. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa nilifanya hayo kwa sababu ya kutaka radhi zako, tufarij, tuokoe, tutoke katika hili pango. Pango likafunguka kidogo, lakini hawakuweza kutoka. Wa pili anasema, mimi jamani, ni kuhusu ifa, kujizuia na mambo machafu. Nilikuwa na binti ya ammi yangu, alikuwa mzuri mno, ilikuwa nampenda, alinijia na shida zake, nisaidie. Nikamwambia msaada utaupata, lakini ingia ndani. Wako watu leo hawasaidii watu kupata kazi mpaka walale nao. Watoto wa kike wanabeeneka, wanatafuta makazi, hawapati kazi mpaka waziniwe. Sasa huyu bwana anasema, nikamwambia ingia ndani. Alipoingia tayari kufanya naye kitendo, yule binti amwambia yule nduguye kwamba ittaqillaha wala tafudda alkhatima illa bihaqihi, Mche Allah azza wa jalla, wala usije ukaivaa pete ambayo si haki yako. Yule bwana anasema fansaraftu anha, nikamuondokea pale pale kwa kusikia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Hakuzini naye, akamuacha, akachukua ile mali aliyokuwa anataka yule, akamsaidia, akenda zake. Sasa amwambia Mola wake, ewe Mola, ikiwa nilifanya haya kwa sababu ya kutaka radhi zako, basi tuokoe kutokana na shimo hili tulioingia. Jiwe likaondoka, lakini hawakuweza kutoka. Watatu anasema, mimi niliajiri wafanyikazi wengi tu hivi, wote baada ya kazi walichukua ujira wao, isipokuwa mtu mmoja. Mtu huyu alikwenda zake. Muda ukapita, mara ghafla huyu amwambie, ya Abdullah, addi ilayya ajri, nipe ujira wangu, nimekuja kufuata ujira wangu. Yule bwana aliposikia yale akamwambia, kullu ma tara, yote haya unayoyaona hapa katika uwanja huu, min al-ibli, hawa ngamia, walbaqari, na hawa ng'ombe, walghanami, na hawa mbuzi, warraqiqi, na hivi vijana vya kondoo, yote haya unaona ni katika mali yako. Yule bwana anamwambia, la tastahzi bi, usinifanyie stihizai, nipe ujira wangu. Amwambie haya yote ndiyo katika ujira wako. Yule bwana alisomba akasomba, hakuacha hata kibuzi kimoja. Sasa yule bwana anasema, ikiwa tuliyafanya haya kwa sababu ya kutaka radhi zako ya Allah, basi tuokoe kutoka katika pango hili. Maneno mazito katika watu watatu hawa. Wale ambao wana wazazi wao wako hai, wafanyieni ihsani wazazi wenu, na wale ambao wamezoea kuzini hovo hovo na mabinti za watu pasina kheri yoyote, basi wajiepushe. Na wale ambao matajiri walioajiri watu wamezoea kuwadhulumu, waachane, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yatatupelekea sisi kuangamia hapa duniani na kesho akhera. Enyi ndugu zangu Waislam, sasa hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyookoa wacha Mungu bimafazatihim fi hadhihi dunya, kwa kufaulu kwao hapa duniani, bali wayunajihim yawma alqiyama, haitoshi na siku ya kiyama wataokolewa. Aya hii ya pili katika suratu Maryam inayokokoteza na kututia nguvu sisi tujue ya kwamba ucha Mungu una thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yoyote miongoni mwenu. Allah anasema ya kwamba hakuna mtu yoyote miongoni mwenu isipokuwa atakuwa ni mwenye kuifikia Jahannam. Subhanallah, Allahu akbar. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hiyo ni hukumu ya Mola wako amekwisha kuipitisha. Na ndiyo sababu Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akawa anazungumza na masahaba zake, akasema watakusanywa watu siku ya Kiyama, fayaqulu, Allah aseme, man kana ya'budu shay'an falyattabi'hu, ikiwa kuna mtu ambaye alikuwa anaabudu kitu basi akifuate. Fayattabi'u man kana ya'budu ash-shamsa ash-shamsa, watoke watu waliokuwa wanaabudu jua walifuate jua. Wayattabi'u man kana ya'budu al-qamara al-qamara, watoke watu waliokuwa wanaabudu mwezi wafuate mwezi. Wayattabi'u man kana ya'budu at-tawaghita at-tawaghit, watoke watu ambao walikuwa wanaabudu mashaitani. Na hao watu wako katika ulimwengu huu wende katika kutafuta mashaitani, lakini kweli watavipata siku hiyo? Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea mpaka mwisho akasema, wayudrabu sirata baina dhahri jahannam, itatandikwa sirata, njia ya kwenda katika jahannam, katika janna, katika mgongo wa jahannam. Sirata inatandikwa juu ya mgongo wa jahannam. Fa akunu ana wa ummati awwala man yujiz, Mimi na ummati wangu ndio tutakuwa wa mwanzo kuvuka katika daraja hiyo au jisri hiyo kuelekea katika janna. Na ndiyo sababu akasema thumma nunajji alladhina ittaqaw, sababu kutakuwa na kizaazaa na kokoro nyingi katika hiyo briji ya kuelekea katika janna. Kuna watu watapita mfano wa juu wa umeme kuwaka, kuna wengine watatambaa, kuna wengine watakwenda mwendo wa farasi, wengine watakwenda mwendo wa ngamia, na wengine wataanguka katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Na hili analithibitisha Allah aliposema thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale ambao waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yao, wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tuwaache wale madhalimu peke yao waanguke katika moto wa jahannam hali ya kuwa wamepiga magoti. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enyi ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya pili sina ya kueleza mengi isipokuwa nataka tuangalie atharu salafuna salih fi hadhihi al-ayati al-karima, athari ya wema waliopita ndugu zangu Waislamu, masahaba na wale matabi wote waliopita, athari yao ilikuwa ni namna gani pindi walipoisikia aya kama hii niliyoisoma mara ya pili ya suratu Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Ilikuwa namna gani? Qais ibn Abi Hatim asema kana Abdullah ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha wadi'an ra'sahu fi hijri imra'atihi, alikuwa anaumwa akawa ameweka kichwa chake katika mapaja ya mkewe. Mara ghafla Abdullah anasikika analia, fabaka, akalia, fabakat imra'atahu, na mkewe naye akaanza kulia. Qala Abdullah amuuliza mkewe, ma yubkiki, kitu gani kinachokuliza ewe mke wangu? Qalat raaituka tabki fabakaitu, mimi nimekuona wewe mume wangu unalia na mimi nikaanza kulia. Kinyume na wanawake wa leo, hebu toka utokako, umechoka, kaa chini uanze kulia. Unkuwa timvi siku hizi wewe wataka kumaliza, ulimmaliza fulani, sasa pia sisi wataka kutumaliza. Hakuulizi waulizwa na kitu gani. Lakini angalia huyu mwanamke mwema amwambie, nimekuona mume wangu unalia na mimi ndiyo nalia. Qala, akajibu kumwambia, inni dhakartu qawla Allahi ta'ala wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Nimepitia neno hili, hakuna mtu yoyote miongoni mwenu isipokuwa nyote mtakuwa ni wenye kuipitia Jahannam. Hiyo ni hukumu ya Mola wako, amekwisha kuipitisha. Sasa anamwambia fala adri anju minha, mimi hapa sijui kama nitaokoka katika hiyo njia am la, ama hapana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na ucha Mungu ili tuweze kuokoka hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu, kabla sijateremka, nimeombwa niwakumbushe na mtatangaziwa kwa uzuri, kuna mchango ambao Unatangazwa wa kuwasaidia ndugu zetu wa Gaza. Kutoa pesa imekuwa ni ngumu, lakini wamekuja na mfumo mwingine wa kuweza kuweka food bazaar, vyakula kuuzwa, na hizi pesa mnaponunua vyakula hivi zitarejea zipelekwe kusaidia ndugu zetu walioko kule Gaza, na zaidi mtaelezwa baada ya sala.